Naam, waligani yetu wa Fety Media, ni wasaa mwingine tena tulivu kabisa. Tunakutana hapa Fety Media kwa ajili ya kuendelea kubadilishana habari KMKM kuhusiana na mambo mbalimbali ambayo yanakuwa yanatokea katika upande fulani, burudani, michezo, lakini bila kusahau mikasa, lakini bila kusahau pia masuala ya siasa tunagusia gusia pia. Kwa hiyo cha msingi tu ni kuendelea kuwa na sisi sambamba bila kuchoka. Hakikisha una wawili watatu ambao umeshare nao wapata kujua kuhusiana na Fety Media, sababu kuna mengi makubwa ambayo tumekuandalia. Kama nakumbuka last year tulikuwa tumepromise a lot of things kwamba tumeviandaa kwa ajili yenu wafuatiliaji wa Fety Media. So cha msingi ni nyie kuendelea kuwa na sisi ili mradi muendelee kupata habari hizi pasipo shida yoyote. Unapata habari hizi popote utapokuwa, ukiwa huko sehemu tulivu kabisa, wherever you are, unapata habari kutoka Fety Media. Cha msingi kama bado hujasubscribe ni subscribe na kuturn on notification kama bado huja turn on notification. Bana, Dar es Salaam ni jiji ambalo la kibiashara na wafanyabiashara wengi sana wanakuja Dar es Salaam kufanya biashara, lakini wengine wanakuja kuchukua bidhaa mbalimbali kwa ajili ya kufanya biashara hizo. Na kubwa kuliko kwa siku ya leo, I'm not talking about business, lakini mengi yaliyopo ni kuhusiana na wa vijana wetu, tunaweza kaita hivyo, vijana wetu ambao wamekuwa wakisongesha gurudumu kwa upande wa music. Ukizungumzia industry ya music bwana, kuna wasanii wengi sana, lakini kuna baadhi ambao ni wale wasanii wakali sana, ni wasanii ambao wanapambana kila kukicha, wanatoa ngoma nzuri, video nzuri, location inaeleweka, mpunga wanainvest wa kutosha katika mziki wao. That's why unakuta wako mbele kimaendeleo, si ndani tu ya nchi lakini pia hata nje ya nchi. Lakini kubwa kuliko ni kuhusiana na jambo ambalo lilikuwa limetokea hapo siku mbili nyuma, baada ya kumwona msanii wetu pendwa kabisa kutoka hapa TZ, namzungumzia Rayvanny, kushow love kwa vijana mbalimbali. Kama unakumbuka, ni kijana ambaye anasupport sana vijana wenzie, especially wale ambao wanafanya muziki, na sometimes huwa anawaomba na wao kumuomba kwamba bro bana, tufanye jambo bana, tufanye collab, tufanye hivi, tufanye vile. So ni vitu ambavyo vinamheshimisha, lakini vinamfanya aonekane ni mtu pesi sana. Lakini kutokana na jambo ambalo kidogo lilikuwa limeendelea likimhusisha msanii huyo na msanii Dayo, baada ya kuachia ngoma yao ya mwaka huu, kidogo iliibua mambo mengi sana baada tu ya wawili hao kuonekana wakiwa katika hali fulani vya yani hali ya sintofahamu baada ya jambo lenyewe ambalo linahusiana na masuala fulani fulani. Ni yapi hayo? Basi ni kuhusiana na lile jambo la kufanya remix, kufanya hiyo remix ya ngoma ya mwaka huu. Ni ngoma ambayo OG ilikuwa ni ngoma kali sana, yani kali kali kinoma noma. Lakini design kama baada ya kufanya tu remix imekuja kuzima moto wa ile OG ngoma na upepo wa ile ngoma kuzima kabisa. Kama unakumbuka alivyokuwa ameitoa tu Dayo huko TikTok, Instagram na sehemu tofauti tofauti, Snapchat, lakini pia kusahau Facebook. Ni ngoma ambayo ilikuwa iko trend, lakini baada tu ya wawili hao kufanya remix ilikuwa imekuja kupoa. Sasa kuna baadhi ya watu wakawa wameibuka kumjia juu bwana ndugu yetu Rayvanny kama ni kijana ambaye anapenda kutembelea upepo wa vijana ambao wanakuwa wako trending by that time. Kwa mengi mengi yamezungumzwa, lakini kubwa kuliko ni kwamba kwa upande wa Rayvanny tulipata kuona kwamba alikuwa hajakasirika, lakini alikuja na ujumbe mrefu kidogo ambao alikuwa amezungumzia kwamba msione nafanya hivi kwamba nakuja kwa sababu ya upepo wa ngoma zao, hapana. Kutokana wao wananiomba tufanye kazi, tunafanya kazi. So ni kitu ambacho ni cha ku appreciate kutoka kwa sababu kuna baadhi ya watu wakubwa wakifuata bwana bro, mimi na ngoma yangu tufanye collab au tufanye remix, inakuwa ni ngumu kwa wao kuwakubalia. Lakini kwa upande huu wa Rayvanny alifungua milango juu ya baadhi ya wasanii wenzie wadogo especially kufanya nao collabo. Lakini pia kuna watu ambao walikuwa wameweka mada kabisa mezani, kwa nini wasingefanya nyimbo mpya lakini sio remix, mradi ipate kufika mjini. Umeona, lakini bado yalikuwa wamestick hapo hapo. Kama maono yetu sisi ni kufanya remix, kwa Mungu atabless, tutakuja kufanya ngoma ya pamoja ambayo tutashirikiana, ambayo sio collab. Lakini pia kuna wengine hao wakawa wameizungumzia kwamba wakaiunganisha kwamba na ngoma fulani ambazo kama ametoka nyuma zilikuwa na upepo na nini, why hii tu inakuwa upepo wake kidogo umezima. Kwa hiyo ni vitu fulani ambavyo kama watu walikuwa wanamshauri. Lakini kubwa kabisa la kushangaza ni kuhusiana na ngoma ya Harmonize na Marioo ambayo imetoka hapo. Ni ngoma ambayo ilikuwa qualities and then watu wakaiona wakaona okay, hii ngoma inakuja kuwa kali sana. Lakini baada ya kuiachia, baada ya kusikia verse fulani fulani, watu wakaanza kuimagine vibaya kwamba ngoma gani, mbona ngoma ya kawaida tu, kwa nini ameamua kufanya ngoma ya kawaida design hii hapa, kwa nini hata asingejaribu kumshirikisha, yani wakamshirikisha hata naniliu Rayvanny. Sasa yani hao mashabiki pia wakaja kurudi kwamba kwa nini wasingemshirikisha Rayvanny, wakafanya collab, wakafanya remix, maana ni mzee wa remix, akikaa kwenye remix anaua, umeona. So ni jambo ambalo kidogo lilikuwa li awesome, yani la kushangaza kabisa kabisa, kutokana na watu wengi walikuwa hawajapata imani kwamba inaweza wakaja kumsifia tena Rayvanny kwa kitu ambacho wamekionyesha kwa baadhi ya vijana. Kama unavyojua bwana, kati ya Harmonize na Marioo kwa nyuma kidogo tunakumbuka walikuwa waliachia track yao moja ambayo inaitwa Naogopa, na ni track ambayo ilifanya vizuri sana katika digital platform tofauti tofauti, ukizungumzia kwenye Boomplay, ukizungumzia Spotify, ukizungumzia Apple Music, yani sehemu tofauti tofauti muziki ulikuwa umepenya, na miongoni mwa watu wengi ambao walikuwa wamekubali nyimbo hiyo kwanza kabisa ni Watanzania, lakini ilienda pia nje ya Tanzania. So watu tofauti tofauti walikuwa wamekubali nyimbo hiyo, lakini watu wanashangaa kwa nini ngoma ambayo wamekuja kuitoa sasa hivi ya Away inakuwa kama iko slow sana, maana wengi sana walikuwa wametarajiwa kuona wawili katika track ya mapiano, kwa sababu wote ni wakali wa mapiano. Ukimzungumzia Harmonize ni mkali wa mapiano, lakini pia ukizungumzia Marioo naye ni mkali wa mapiano. So watu walikuwa wameexpect kupata mapiano kali ambayo itakwenda mjini, sababu wawili hao wote ni wakali, kwa wakifanya kitu kimoja ambacho ni ya mapiano kingekwenda viral kinoma noma. Lakini issue ni kwamba wawili hao wakaamua kufanya track hiyo ambayo inaitwa Away na sio mapiano. Huwezi ukajua wale wao walikuwa wamefikiria nini, lakini yote yote ni kuhusiana na wao walikuwa wamejipanga kwamba ngoja tutoe ngoma hii, so anytime maybe wanaweza wakaachia ngoma nyingine kwa ajili ya kuwalizisha mafansi wao, kwa sababu ni watu ambao wanajitahidi sana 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 kuwalizisha.